Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Palikuwa na mume na mkewe, jina Anania na Safira. Waliuza shamba ili wakamtole Mungu zaka, lakini wakaficha baadhi ya zile fedha, hatimaye wote waliangamia. Palikuwa na mume na mkewe, jina Anania na Safira. Waliuza shamba ili wakamtole Mungu zaka, lakini wakaficha baadhi ya zile fedha, hatimaye wote waliangamia. Ni mara ngapi ndugu tunamuibia Bwana tukidhani yeye haoni? Laana tumepata kwa kutoa zaka na sadaka bila uaminifu. Mungu turehemu, Mungu tusamehe, tuumbie mioyo safi, tuwe waaminifu. Ni mara ngapi ndugu tunamuibia Bwana tukidhani yeye haoni? Laana tumepata kwa kutoa zaka na sadaka bila uaminifu. Mungu turehemu, Mungu tusamehe, tuumbie mioyo safi, tuwe waaminifu.
Zaka na sadaka ni takatifu, turudishie Mungu kwa moyo mwaminifu. Yeye ndiye ametubariki na mali yote tuliyo nayo. Zaka na sadaka ni takatifu, turudishie Mungu kwa moyo mwaminifu. Yeye ndiye ametubariki na mali yote tuliyo nayo.
Ni mara ngapi ndugu tunamuibia Bwana tukidhani yeye haoni? Laana tumepata kwa kutoa zaka na sadaka bila uaminifu. Mungu turehemu, Mungu tusamehe, tuumbie mioyo safi, tuwe waaminifu. Ni mara ngapi ndugu tunamuibia Bwana tukidhani yeye haoni? Laana tumepata kwa kutoa zaka na sadaka bila uaminifu. Mungu turehemu, Mungu
Wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Nakushukuru sana ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji ambaye umepata nafasi nyingine tena leo kuhudhuria katika kipindi hiki cha Upendo wa Maji Tiririka. Kumekuwa na vipindi kadhaa wa kadha ambavyo Bwana amekubariki sana na aendelea kukubariki, na tumegundua mambo yafuatayo. Kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye unaanza kipindi hiki kwa mara ya kwanza, hujachelewa, bado kuna nafasi ya kufikia hitimisho zuri na ufahamu mzuri juu ya upendo wa Mungu kwetu na jinsi ya kufanya ibada yako ya matoleo. Katika fungu la 6, Kumbukumbu la Torati 12 fungu la 6, anasema pelekeni huko zaka zenu hapo palipochaguliwa, panapoitwa kwa jina lake, ambapo ni makao yake, ni nyumba yake. Sadaka zenu za kuteketezwa na zabihu zenu na zaka zenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na kondoo, peleka hapo. Hapo ndipo upeleke matoleo yako ya zaka na sadaka zote. Na hata kama kuna hiari, kuna michango ya hiari, ipelekwe hapo bado. Usiite mchango wa hiari kilabuni au kwenye holi tofauti na mahali ambapo Bwana amechagua kulisimamisha jina lake. Mpa heshimu mahali ambapo Bwana amechagua kupakalisha jina lake. Hapo ndipo palipochaguliwa. Na wengi mnakosea sana mahali hapo. Anza kutafakari jinsi ya kufanya kazi ya Mungu, hata sadaka za hiari, hata michango, kwamba watu wanaamua kutoa sadaka za hiari kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kwaya, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, kwa ajili ya nini. Anasema bado zifanyike mahali alipopachagua Bwana alikalishe jina lake. Kisa cha maisha ya ibada ya matoleo ya Yakobo kinafunua mkazo wa jambo hili. Mwenyezi Mungu alimtokea Yakobo pale Luzu alipomkimbia Esau. Na katika maono matakatifu, katika ndoto ambayo Yakobo aliota, kusoma Mwanzo 28 mpaka Mwanzo sura ya 28 mpaka fungu la 16 au 17, anasema hivi: akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako watakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, pande zote utaenea. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe kukulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya yote niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Mungu yuko hapa, yuko mahali hapa, na mimi sikujua. Naye akaogopa sana, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Naona sifa nyingine, hapo ndipo lango la mbinguni. Kumbe nyumba ya Mungu ndio lango la mbinguni. Utambuzi wa Yakobo katika ndoto hii ni ufunguo wa wapi upeleke matoleo yako. Sikiliza Yakobo anavyosema mambo yafuatayo katika hayo mafungu ambayo tumeyasoma. Kwanza anasema Mungu amepachagua alikalishe jina lake hapa. Alafu mbili anasema Mungu yuko hapa. Tatu anasema jina la Mungu liko hapo. Nne anasema hapa ni nyumba ya Mungu. Alafu tano anasema ni lango la mbinguni. Angalia mahali alipoweka jina lake, mahali alipo, mahali jina lake lilipo, alipopachagua, mahali ambapo ni nyumba ya Mungu. Yakobo anahitimisha kwamba Hapa ndipo lango la mbinguni. Lango la kuingilia mbinguni liko hapa. Na baada ya utambuzi huo, Biblia inasema katika Mwanzo 28 fungu la 18, anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kulimiminia mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli. Lakini jina la mahali la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Betheli maana yake ni muunganiko wa maneno mawili ya Kiebrania, Beth na El. Bethi likimaanisha nyumba na Eli likimaanisha Mungu. Kwa hiyo anaposema hapa ni Betheli, maana yake hapa ni nyumba ya Mungu. Na kwa kuwa ni nyumba ya Mungu, panastahili kuletwa matoleo. Hapa Mungu alikuwa amepachagua tangu zamani wakati wa Ibrahimu. Maana tunaposoma visa vya Biblia, hapo Ibrahimu aliwahi kujenga madhabahu ya pili na kuliita kwa mara ya kwanza jina lake hapo, jina la Bwana. Ukisoma katika Mwanzo 12 na fungu la 8, anasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu, akaliita jina la Bwana. Huyu alikuwa ni Ibrahimu, mahali hapo hapo ambapo Yakobo amelala, Bwana alishaliweka jina lake hapo. Na hapo ndipo Ibrahimu aliporudi, alipotoka Misri, akaliita tena jina la Bwana hapo. Katika Mwanzo 13 fungu la kwanza anasema Bwana akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Fungu la pili na la tatu. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo na fedha na dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa na hema yake kwanza kati ya Betheli na Hai. Na hapo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Kwa hiyo Betheli ilikuwa imeshachaguliwa na Bwana alikuwa amelikalisha jina lake hapo. Kwa hiyo usiku huu ambapo Yakobo anapata maono ya ndoto, tayari alikuwa anaenda mahali ambapo Bwana alikwisha pachagua. Hapo ndipo Israeli waliutafuta uso wa Bwana wakati wa vita. Betheli hapa. Katika Waamuzi 20 fungu la 18 anasema, basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu wakisema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Kwa hiyo hapa Betheli kulikuwa na jina la Bwana. Basi hao watu wakafikia Betheli, Waamuzi 21 fungu la 2. Wakaketi huko mbele za Mungu hata jioni, nao wakainua sauti zao na kulia sana. Betheli Mungu alikuwa amekubali kulikalisha jina lake. Katika fungu la 4 anasema, Waamuzi 21 fungu la 4 anasema, kisha ikawa siku ya pili yake, hao watu wakaamkia asubuhi na mapema, wakajenga madhabahu huko, wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Betheli hapa. Hapo ndipo palikuwa makazi ya sanduku la agano lenye zile amri 10 zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu katika mlima Sinai. Ukisoma Waamuzi 20 fungu la 26 anasema, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakaenda wakafika Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani za mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwa huko siku hizo, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Kwa hiyo Betheli Bwana alikuwa amepachagua alisimamisha jina lake. Na usiku ule wa ndoto ya Yakobo, matukio mengine yanayohusu Betheli yalikuwa bado, lakini matukio ya baba yake Ibrahimu ya Betheli yalikuwa tayari. Kwa Yakobo hapa ambapo Bwana amepachagua, ndipo Yakobo anaamua alikalishe jina la Bwana. Hapa ndipo anaamua alikalishe jina la Bwana. Katika Mwanzo 28 fungu la 20 anasema Yakobo akaweka nadhiri, akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. Fungu la 21, nami nikirudi kwa amani kwa nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha, jiwe hili nililolisimamisha litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo ana sababu kwa nini ameamua kutoa nadhiri hii. Kwanza, amegundua hapa Bwana amepachagua alikalishe jina lake. Mbili, amegundua Bwana yuko mahali hapa. Tatu, amegundua jina la Bwana liko hapa, maana Bwana ametamka kwamba mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka baba yako. Mimi ni Yawe Elohimu wa Ibrahim, Elohimu wa Isaka. Kwa hiyo anasema hapa kuna jina la Mungu, ndipo Bwana ametamka jina lake. Alafu ni nyumba ya Mungu na ni lango la mbinguni. Na kwa sababu hizi zote Yakobo anaamua kwa dhati kuleta matoleo yake, kuyaleta matoleo yake mahali sahihi, mahali sahihi ambapo Bwana mwenyewe amechagua. Na kwa sababu hiyo yuko tayari. Ninakupendekezea leo usipeleke zaka yako mahali ambapo Bwana hajapachagua, kwa sababu ya mambo mengi yanayotokea katika ulimwengu wa dini na ulimwengu wa ibada, na kwa sababu hata katika kanisa lako la Waadventista wa Sabato wako watu wanainuka na mafundisho yao, na iko mito mingi inayokuita kupeleka zaka zako na sadaka zako mahali ambapo Bwana hajapachagua. Jihadhari, usipeleke mahali hapo. Yakobo anaazimu kwamba kwa kuwa nimethibitisha ngazi imeinuliwa mahali hapa, nimeona malaika wa Mungu anapanda na kushuka, Bwana mwenyewe amejitambulisha kwa jina lake, na ya kwamba ndiye aliyekuwa na Yakobo baba yangu, ndiye aliyekuwa na Isaka baba yangu. Hii ni nyumba ya Mungu, pataitwa Betheli. Na hapa nikienda na kurudi, na Bwana akanilinda, akanitunza, akanipa chakula, nikala na kushiba, nitarudi mahali hapa na zaka yangu na sadaka yangu mahali alipopachagua Bwana, nimtolee matoleo yangu.
Mungu akubariki unapotafakari sana juu ya jambo hili la kupeleka mahali sahihi matoleo yako, na akupe akili na Roho Mtakatifu anayekuongoza vizuri, ili wakati wowote ule usidanganyike kupeleka mahali ambapo zaka yako haistahili. Wako wengi ikifika saa ya kutoa matoleo yao, mito mingi ya kupokea matoleo inaanza. Kabla ya kutoa zaka yake, mtoto wake anataka aende shule, anampa pesa yote bila kutoa zaka ya Mungu. Amepeleka matoleo yake mahali ambapo si sahihi. Nikushauri usifikiri wakati wowote ule kubadilisha matumizi ya zaka kwa matumizi yasiyokuwa sahihi. Unapofikiri kubadilisha matumizi ya zaka kwa matumizi yasiyokuwa sahihi, unapeleka zaka mahali ambapo Bwana hajapachagua. Mtoto wako anakuwa shule, lakini akiwa na zaka ya Mungu, akiwa amebeba laana inayotokana na zaka ya Mungu. Mwingine anaona nahitaji friji ndani, vitu vyangu vinaoza. Kabla ya kutoa zaka ananunua friji. Friji ile ndani yake kuna zaka ya Mungu. Zaka ile iko mahali pasipokuwa sahihi. Mwingine anasema watu wakija nyumbani mwangu hamna viti. Sasa ninunue sofa. Tena nataka sofa, nataka sofa nzuri. Anagundua kwamba pesa aliyonayo bila zaka haitaweza kununua sofa. Anaamua na zaka ya Mungu iwe ndani ili anunue sofa. Sofa lako lina zaka ya Mungu, na zaka iko mahali pasipokuwa sahihi, na watu wanakaa pale kwenye sofa wanakalia zaka ya Mungu. Mwingine anasema tubadilishe menu ya chakula. Anakwenda kununua kuku, chips, nini na makulakula. Kile chakula mnachokula, nataka niwe na akiba kubwa mwaka huu. Hiyo akiba ulio nayo ndani yake iko zaka ya Mungu. Watu wanapokula ugali na samaki na chakula cha aina mbalimbali chako ndani ya meza, lakini ndani yake kuna zaka, wanakula laana. Ndio maana Mungu anataka zaka yako iende mahali sahihi. Nikushauri, peleka zaka yako mahali ambapo Bwana amepachagua. Bwana akubariki unapoamua kwa mwaminifu kama Yakobo kuazimu kupeleka zaka yako mahali sahihi, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki sana kwa sababu ya maamuzi yako, kwa sababu ya kumcha, kwa sababu ya kumfuata, kwa sababu ya kuamua kuwa mwaminifu katika ibada yako matoleo. Jina la Bwana lipewe sifa anapoendelea kufanya kazi pamoja na wewe, na akusamehe dhambi zako. Njoo kwake akusamehe dhambi zako, ili Bwana akurehemu na uanze safari nyingine. Lakini sivyo tu, anafahamu ya kwamba akikuacha, tunajua ya kwamba Bwana akituacha peke yetu hatuwezi kufika. Tunasihi Roho Mtakatifu, kiongozi wa neema ya pekee, awe pamoja nasi katika ibada hii ya matoleo tunapoamua kuanza kutembea naye, na akusaidie mpendwa katika hatua hii uliofikia ya kusikiliza kipindi na kutazama kipindi cha Upendo wa Maji Tiririka, upendo usio na kifani ambao ni chimbuko la ibada ya matoleo. Bwana atembee nawe katika siku hizi za maamuzi mazito, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Neema yake yapita bure, mbona wakataa wokovu?
Miaka yapita, mwisho unakuja ndugu, kila moja kwa zamu yake kusimama hukumuni. Zamu yako utasimamaje? Utamjibu nini Yesu? Neema yake yapita bure, mbona wakataa wokovu? Zamu yako utasimamaje? Utamjibu nini Yesu? Neema yake yapita bure, mbona wakataa wokovu? Siku hiyo matendo yote yataletwa hukumuni, siri zote zafunuliwa, kila wazo, kila tendo. Siku hiyo matendo yote yataletwa hukumuni, siri zote zafunuliwa, kila wazo, kila tendo. Zamu yako utasimamaje? Utamjibu nini Yesu? Neema yake yapita bure, mbona wakataa wokovu? Zamu yako utasimamaje? Utamjibu nini Yesu? Neema yake yapita